Tulichokifanya, tulijenga ka group kadogo kajenga kumsaidia Fredi, lakini Fredi hali ilikuwa inazidi kubadilika mara kwa mara. Kwa maana hiyo niliamua kufanya majukumu na maamuzi ya kumuomba Mheshimiwa Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma, na Hamisi alinielewa, tukatengeneza teamwork ya mimi na Hamisi tubebe jukumu la kumbeba Fred kumpeleka hospitali. Tumshukuru Dr. Kisenge kwa kumpokea Fred hospitali na kujua matatizo yake na akampa dawa za kuanza kutumia. Kwa muda wa siku 3 Fred alikuwa anaendelea vizuri kabisa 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 kabisa.
Wakati huo pia kwa nafasi hii niendelee kuishukuru kamati nzima ya maandalizi, kamati ambayo ilifanya kazi toka msiba huu umetokea kuanzia awali, lakini pia imekuwa ikishirikiana na familia kwenye ngazi zote.
Na siku ya kliniki asubuhi, shemeji, yani mke wa Fred, naye akanipigia akaniambia nampeleka kliniki tena. Tukaona anaendelea vizuri. Baada ya kama wiki moja Fred alizidiwa tena.
Kamati ilikuwa inaongozwa na mwenyekiti Mkindi, pamoja na katibu Madam Jugu yuko hapa, lakini na kamati nyingine ambao wameweza kuratibu zoezi zima mpaka hivi siku ya leo na kuona nyingine
Alivyozidiwa mkewe akanipigia tunaenda hospitali. Nikamwambia sawa, fikeni hapo hospitali. Tukagundua kuna tatizo lingine. Maisha akaendelea, akarudi nyumbani, lakini nikawa naye karibu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata huduma bora. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali kwa kuweza kugharamia matibabu yake, kusimama naye.
kufanya Singa Mtambalike. Nashukuru kwa huduma nzuri pale hospitali. Tunamshukuru sana pia Irene Uwoya kwa zawadi yake hii ya jeneza ambalo leo ndio linatumika kumwaga mpendwa wetu, na kadhalika.
Lakini vile vile nitoe wito.
Singa Mtambalike kwa kamati yote hospitali, kuanzia nguo, marehemu kuveshwa, kutandwa hapa amefika leo.
Umetolewa ofa pale ya kupima afya zetu, sio wasanii tu. Nadhani ni jambo la msingi sana. Tunatembea, tunakunywa mapombe kali manini, lakini hatupimi afya zetu.
Kamati zote kwa niaba ya mwenyekiti Wasafiri tunasema asanteni sana kwa zile kamati ndogo ndogo.
Kwa hiyo nitoe wito wa kupima afya zetu, nitoe wito wa kuhakikisha hii ofa kwenda kupima afya zetu inapatikana.
Nafasi hii kuendelea kuwashukuru pia maanti zake Mariamu Ismail pamoja na mzee Manyama kwenye zoezi zima la uratibu wa michango.
Lakini jambo la mtoto nimeliongelea pale, nikasema misiba kama hii tunaongea maneno mengi, tunachanga hela nini, lakini unajikuta kwamba baadaye tunaondoka, hata tukipigiwa simu na mke wa marehemu hatupokei tena.
Asanteni sana na tuendelee kuwa pamoja. Ndugu zangu, protocol security ndugu zetu protocol, tunaomba tukio rasmi hapo.
Hatupokei tena. Mke wa marehemu atapiga mwenyekiti upokei, na wewe uko bize, hutaki majukumu.
Familia sasa kumwaga aliyelala hapo Gordon Kilusu, mabaki mengine tutaona baada ya leo.
Lakini ukiangalia huyu kijana amezaliwa 92, ameacha watoto wawili. Kwa hiyo ni jukumu la mama. Kwa hiyo badala ya kuchanga hapa mamilioni 20, mamilioni 30, sijui mavurugu mengi, tumwangalie na mtoto ambaye marehemu amemwacha.
DJ tuendelee kuburudisha nyimbo za matangazo vizuri.
Kwa hiyo nikaonelea kwamba ada ya mtoto kwa mwaka
Na wapo wote tunakwama kaburini sasa.
ni milioni 1 na something.
Nafasi hii pia kuendelea kumshukuru ndugu yangu Jemedari Msija kwa kazi nzuri ya kiitifaki.
Sisi tuna wadau, sisi tuna marafiki. Kwa nini zifika wakati tukasaidia katika kipindi hiki ambacho cha awamu ambacho baba kaondoka, kuna muhula wa kwanza kesho kutwa tunaanza mwaka ujao, Mwenyezi Mungu akitubariki.
Lakini pia tumshukuru kijana wa Dr. Sheni kwa kazi nzuri.
Kwa nini tusiulipe kama wasanii? Kwa hiyo mimi nimekuwa mfano na wengine nimeona wamefanyaje, wameiga, kwamba mwingine akasema na mimi nitatoa miaka 2, mwingine inaweza ikawa uongo uongo, lakini mimi nitataka kuonyesha mfano wa kuigwa kwa ajili ya.
Msiba pia hatutapita. Pia
Lakini vile vile la mwisho kabisa nalirudia hili, wasanii wa Bongo Flava.
Mariamu Ismaili aliyekuwa kwenye picha hii ndiye aliyelala pale.
Wasanii wa Bongo Flava ni ukweli usiofichika.
Leo nyumbani kwake pekee hatutamuona tena.
Hata jana nilimwona AY, niliona wasanii wachache sana kwa Mzee King Kiki.
Pole najua wale ambao wameguswa.
Sijui ni shida gani, lakini niwaombe,
Mzani wa Mapenzi Love ni series kubwa kwa sasa na series ambayo hivi sasa tunaizungumza bado inaendelea kuweka kupitia sinema zetu ya Azam TV.
sisi unajua tunachochanganyikiwa madem zetu kuwa wanawake wa Bongo Movie huko. Wakisikiaga vifo vya Bongo Flava kiherehele.
Yake ni kipaji chake ambacho Mungu amempa
Na msanii akitaka kutoa nyimbo wa Bongo Flava wanatumiwa hawa wa Bongo Movie huko.
pia inaendelea
Aiza wagombane, wafanywe nini, mradi kiki ipatikane waende.
mchango kijana wetu anaitwa Mteze kwa Makamba ambao ameifanya na kutengeneza maisha halisi ya mpendwa wetu Gordon Kiluswa.
Hebu ifike muda tujitafakari. Sisi ni ndugu, sisi wote wasanii. Vifo havina umaarufu. Vifo vyote ni kifo.
Majizo ya familia pale yote tunasema sana pia.
Leo hapa yani kutoa uwaziri wake. Unaelewa, kutoa uwaziri wake labda amewawakilisha wao.
Tukielekea mazishi, na hiyo ndio mtakiwa kuongoza na kusikiliza, kwa maana tayari sasa tuko tayari, tunaomba jeneza lifunikwe.
Lakini kiukweli kabisa nitegemea wangekuwepo wasanii wengi wa Bongo Flava. Tumeona wasanii wa muziki wa dance wakina Kalala Junior, tumewaona wengi hapa. Lakini tatizo liko wapi? Mimi nitaendelea
Singa Mtambalike, pole sana.
kuwasisitiza wasanii wa Bongo Flava wawe watu katika jamii, washiriki kwenye misiba ya watu.
Asante. Ngosha, Ngosha, tuko vizuri? Sawa.
Washiriki kwenye misiba ya watu. Huo ndio upendo, ndio kurudisha.
Okay, mkuu wa msafara ni Singa Mtambalike.
Unaweza kuja hata kama unaweza kuja japo dakika 2 tu ukaondoka, ili mradi ukatoa pole.
Tumpate Singa Mtambalike kwa ajili ya maelekezo ya mazishi.
Kwa hiyo ni wasihi sana tubadilike na tuwe wamoja, na sifanye hii kwamba wasanii wa Bongo Movie wasiende msiba wa Bongo Flava.
Singa Mtambalike ndio kiongozi wa msafara wa kubeba jeneza leo, na msafara utaanzia kwenye gari. Msafara utaanzia kwenye gari. Basi nafikiri sawa sawa tuko sawa sawa, tuweze kufika makaburini.
Niwaombe wasanii wa Bongo Movie, atakapotokea msiba wa Bongo Flava, mwandishi wa habari nani, mjitokeze kwa wingi. Kumsuta mtu unamsuta kwa vitendo, usimsute kwa maneno. Maneno hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo naomba wasanii wa Bongo Movie, anapotokea msiba wa mtu wa Bongo Flava, sijasema msiende, nendeni kwa wingi, lakini naomba wasanii wa Bongo Flava sogeeni kuja kuzika. Hata P Diddy huko kabla hajawa jela alikuwa anazika. Umeshanielewa bwana? Kamzika Tupac, Umeshanielewa bwana? Eminem kamzika sijui Notorious sijui nini, au sio bwana? Swala la Niffer amekosea. Amekosea. Niffer inawezekana alikuwa na nia nzuri sana ya kukusanya nini? Michango. Akakubaliana, kwa sababu Niffer ni mfanyabiashara mdogo. Akakubaliana na vikundi vya wafanyabiashara zake wadogo, jamani tukusanye hii michango na sisi tuonekane tumechangia kitu. Mtachangia kwenye namba hii hii hii, si ndio mifumo yetu? Alafu na sisi kwa mwisho tutoe kama kutoa. Bahati mbaya tukaja kugundua Niffer ana maadui wengi. Wengi mno, wengine wamejitokeza kabisa hadharani, ambao sio kitu kizuri. Mwenzako anapopata matatizo, hata kama we ni adui yake, ukitumia busara sana, nyamaza, muombe heri, kwa sababu sasa hivi wewe unajua Niffer yuko wapi? Hujui. Umeshaelewa familia yake ndio inafanyaje? Inateseka. Niffer alichokosea kwangu mimi sio kukusanya michango, kwa sababu hata vile alivyoitwa angekusanya michango angewapelekea, jamani, nia yetu ilikuwa 1 2 3, shughuli ingefanyaje? Ingeisha. Serikali inataka kujua tu. Na kwa sababu gani? Nikikuuliza leo Niffer, unamwona Niffer? Niffer hajui nchi hii. Ukimwambia hajui nchi hii kwamba kuna kamati ya bunge, umeshanielewa, kamati ya matukio, umeshanielewa, ambayo yanatokea kama haya. You understand? Kamati ambayo yanatokea, kamati ambayo kiongozi wao ni waziri mkuu. Niffer hayajui hayo. Ndio maana nikasema hivi, mimi Niffer kosa lake moja ninalomshutumu nalo, hana nidhamu. Hana nidhamu. Nadhani amezingirwa na marafiki wapumbavu, amezingirwa na marafiki wajinga, hawamshauri vizuri. Pindi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alipotoa kwamba Niffer, umeshanielewa, afike kituo cha polisi haraka iwezekanavyo, maana yake ni nini? Ni utiifu. Maana yake ni utiifu. Wewe waziri mkuu anaongea, wewe nao una Twitter unaandika kwenye mitandao, msijari, tuko sawa, mimi nimenyoka. Inamaanisha unamjibu nani? Waziri mkuu. Umeshanielewa? Lakini yani hilo ndio jambo ambalo yeye amelikosea, sio jambo la kimiko na hatuna Watanzania. Mimi ningekuwa mimi Steve, nimetajwa vile na waziri mkuu, natakiwa kuripoti polisi, ningechukua, sinapenda mitandao kama Niffer alivyokuwa anataka kufanya. Kauli yako ni utiifu baba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naelekea kituo cha polisi. Kama kuna sehemu nimekuaza mimi ni mwanao, naomba nisamehewe, lakini nitatoa ushirikiano katika jeshi la polisi popote pale. Umeshanielewa? Nipo, nitatoa ushirikiano, sio kujibu ndivyo sivyo. Umeshanielewa? Lakini jambo hili linatufundisha na itatufundisha zaidi kwamba lazima tujue kuna mamlaka, kuna serikali, kuna jamhuri na ina viongozi wake, na viongozi wake ni kuanzia ngazi ya juu Dr. Samia mpaka kufika kina Majaliwa mpaka huku chini hata katibu. Na niliwahi kusema siku moja, usijidanganye una watu ndio unaweza kumjibu mtu kitu chochote kibaya. Ndugu yangu, utaelekea mchopango. Au sio bwana, utalala. Hao watu watapokea simu kama ulikuwa mjinga. Maana hata sasa hivi hao watu wa Niffer hawapokei simu. Lakini ni wasihi sana maadui wa Niffer wanaozunguka kwenye mitandao waache mara moja. Maana anayoyapitia Niffer ni mambo ya kibinadamu. Mara nyingi matatizo huwamaga. Leo kwa Niffer, kesho kwako. Asante sana.
Lakini mwenyekiti, hii kesi pia ipo kwa Diva wa Wasafi.
Wote ni sawa tu. Wote ni sawa tu.
Okay.